Na kuna masala kwamba hawa nao wataingia peponi, na kama wataingia peponi wataonekana au watakuwa mazingira yao pia ni mazingira kama ya huku ulimwenguni.
Wale watu wa batil wameingia katika moto, halafu mule mule kunatokea majibizano mengine.
Pamoja na kurushiana maneno haya wao kwa wao, watafikia waone kwamba labda wamepata ufumbuzi, na ufumbuzi wataona kwamba Iblis au shetani ndiye chanzo cha sisi sote, sisi wafuasi na tuliofuatwa. Nukta ya gogoro ambaye ametutatiza mpaka tukafikia hapa ni Ibilisi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du.
Karibuni ndugu watazamaji katika barnamaji muhimu kabisa ya Albayyinaat, barnamaji ambayo ndani yake tunapata tafsiri ya Qur'an kutoka kwa mashehe tofauti wakizungumzia katika sura nyepesi kabisa ili uweze kufahamu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhani.
Na leo biidhnillah darasa yetu itakuwa katika aya ya 38 katika surati Al-A'raf.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala adkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar. Atasema Mwenyezi Mungu kuambia, ingieni pamoja na umma zilizopita kabla yenu miongoni mwa majini na watu motoni. Watambue ingie motoni pamoja na jamii ya majini na watu. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila linapoingia kuti linalani mwenziwe au linatukana mwenziwe. Hatta idha daraku fiha jamia, mpaka watakapokusanyika humo wote. Qalat ukhrahum liulahum, watasema wale wa mwisho wao kwa ajili ya wa mwanzo wao, yani wale wakubwa waliotangulia ndio wanakuwa wa mwanzo. Sasa wale wa mwisho kuingia watasema kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbana haulai adalluna, Mola wetu hawa ndio waliotupoteza mpaka tukafikia tulipofikia. Faatihim adhaban dhifan minan nar, basi wape adhabu maradufu au mara mbili, minan nar, motoni. Yani waadhibu zaidi hawa kwa sababu ndio chanzo cha sisi kupotea. Qala, atasema Mwenyezi Mungu kuambia, likullin dhifun, kila mmoja katika nyinyi ana maradufu katika adhabu, walakin la ta'lamun, lakini nyinyi hamjui. Waqalat ulahum liukhrahum, na litasema kundi la mwanzo kuambia wale wa mwisho wao au kwa ajili ya mwisho wao, fama kana lakum alaina min fadlin, hamkuwa na ubora wowote juu yetu mpaka mpunguziwe adhabu. Fadhuqul adhaba bima kuntum taksibun, basi onjeni adhabu kwa yale mliyokuwa mkiachuma.
Naam. Hizi aya ndio zinatupeleka katika mauqifi sasa, baada ukichukua munasaba wa aya tulizozipita tangu Adam alayhi salatu wassalam kutolewa ndani ya janna na kuja ardhini, kisha Mwenyezi Mungu kuweza kubainisha yapi anayoyapenda na yapi Mwenyezi Mungu anayochukia na kuleta mitume. Hapa inakuja kuzungumzia jazaa, manake wale ambao wamefaulu na kufanya mazuri watakuwa wapi, na wale ambao walijiweka karibu na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayochukia. Aya zinazungumzia maukifu ya siku ya Kiyama, na inatajwa viumbe aina mbili ambao ulikuwa ndio mwanzo wa mtiririko wote wa sura. Tutazungumzia baina alam aljin na ulimwengu wa binadamu. Kwa leo walipoambiwa kwamba waingie minal jinni wal insi, hapa inaonekana majini wao pia ni mukallafun, na kuna masala kwamba hawa nao wataingia peponi, na kama wataingia peponi wataonekana au watakuwa mazingira yao pia ni mazingira kama ya huku ulimwenguni. Kwanza kwamba majini ni mukallafuna kama sisi, kauli haina shida kwamba Allah sema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kwa hata wao pia wanakalifiwa na sheria, alioshwa mwanadamu ndivyo walivyoamrishwa wao, na kwa maana hiyo hata wao pia wataingia janna. Janna ipi hiyo ambao wataingia binadamu? Sala linakuja, je, wataonekana au watakuwa katika ulimwengu kama hivyo, yuko ndani ya pepo lakini huwezi kumuona? Je, watakuwa na mchanganyiko na binadamu au watakuwa kivyao? Sababu katika baadhi ya masala kuna masala pia hatukuweza kuyagusa kwa sababu hatuwezi kuzungumzia moja kwa moja. Tulikuwa tunazungumzia hawa majini wakifa wanazikwa kama sisi, sababu minha khalaqnakum, ambiwa binadamu, minha min at-turab khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sasa hawa hawajaumbwa na je, atawai aya pia inawaingia au la? Ala kulli hali ni masala ambayo inawezekana laisa tahtahu thamara, lakini kwa ujumla kwamba majini ni mukallafuna, ndio maana ukuta kwamba wanaambiwa udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min aljinni wal ins fi nnar. Haya ni masala ya mwanzo ambayo napenda kuyazungumzia katika hili. Sehemu ya pili ni masala ya viongozi wale kada na wale ambao wafuasi wao. Inaonekana kwamba ndani ya moto wa jahannam pamoja na ile adhabu kutakuwa na maneno mabaya mengi sana. Wale wameingia wanatukanana na uadui utakuwa umedhihiri wazi kabisa. Na ukiangalia maukifi katika sura nyingi sana, kuna hii sura tunaisoma Suratul Araf, kuna Suratul Sad, maeneo mbalimbali, Suratul Saba, unakumbana na matukio kama haya baina ya wale ambao wametangulia katika adhabu na kumwasi Mwenyezi Mungu na wafuasi wao. Suratul Safat, mote huo unakumbana kwamba wanajuta kwa sababu yale ambao wameweza kuyakuta. Ukiangalia katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu aliposema waqalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adhalluna sabila rabbana atihim dhi'faini min al'adhabi wal'anhum la'nan kabira. Kwa hiyo inaonekana kwamba wale ambao ni wafuasi wanawalani wale ambao ni viongozi wao waliokuwa wamesababisha kuweza kuingia katika adhabu ya moto wa Jahannam. Wale sura zinatupeleka katika maukifi ngumu sana. Wako ndani ya adhabu lakini wanatukanana.
Jambo lingine ambalo labda la kuliangalia katika hizi aya ambazo tumezisoma hapa, sura za Maka tabia yake ni kuzungumzia siraa baina alhaqi wal batil, mapambano kati ya haki na batil, kuthibitisha tauhidi, kukanusha ushirikina, kuthibitisha Uislamu, kukanusha dini zingine ambazo si za Uislamu. Sasa katika aya hizi mbili tunapata sura ile haki na batili sasa imefika kwenye malipo. Wale watu wa batil wameingia katika moto, halafu mule mule kunatokea majibizano mengine, hasa wale ambao walikuwa ni wafuasi wanaofuata watu.
Na hapa sasa inakuja ile kile ambacho tulichozungumza katika vipindi vilivyopita, inna wajadna alaihi abaana, taklid, kuiga haitakuwa ni excuse ya kiyama kwamba mimi nilikuwa nawafuata watu, nilikuwa sijui, nilikuwa kadha, nilikuwa kadha. Hawa atba ambao waliwafuata watu wakawapotosha, leo hii wote wanaingia katika moto wa Jahannam. Kisha baada ya kuingia katika moto wa Jahannam wanajaribu kutaka kupata unafuu fulani, lakini hakuna unafuu. Hapa sema likulli dhif, kila mmoja kati yetu sisi sawa sawa alikuwa mfuasi au yule ambaye aliwaongoza watu katika uovu, wote watapata adhabu maradufu. Lakini Qur'ani pia katika sifa zake kubwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutajia mashahid, matukio ya siku ya Kiyama yatakayotokea, ya kufufuliwa mpaka watu wanaingia katika pepo. Haya matukio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayazungumza katika sura ambayo kama vile unayaona, kama vile unayaona. Hebu angalia hawa jinsi wanavyoingia wa mwanzo mpaka wa mwisho, alafu wakikusanyika wote mle ndani, jinsi wanavyotukanana, jinsi wanavyolaaniana, kila mtu ana msemo mwenzake, kama vile kuna hali fulani hivi ya ghadhabu ambayo inapelekea walaumiane, lakini haitafaa wakati huo sasa kwa kulaumiana, kuzungumza wewe ndio ulinipotosha. Huko duniani tayari mlikwishapewa ujumbe, na aya hizi wanazisoma watu hivi sasa. Anajijua mtu hali yake ni mtu aina gani. Je, ni mtu ambaye anajitahidi kufuata haki katika kupitia katika njia zake? Kwa sababu haki unaambiwa qala Allahu qala Rasul ala fahmi salafi salih, lakini mtu anakwenda kinyume. Kwa hiyo siku ya Kiyama haya matukio ambayo yanatueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena nakumbuka baadhi ya wanaosherehesha Qur'an, wanaotafsiri Qur'an wametunga vitabu wanaita mashahidi yaum al-qiyama mathalan, anaelezea matukio tu ya siku ya Kiyama, kayapanga tukio moja, la pili, la tatu, akalieleza katika sura ambayo ya kuvutia, sura ambayo inapelekea mtu ufahamu upate kidogo kufikiri kwamba hiki kitu kitakuwa namna hii. Kwa mfano akikuletea mfano aya ya sura idha zulzilat al-ardu zilzalaha wa akhrajat al-ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha.
Madha.
Haya ni matukio ambayo yanaanza siku ya Kiyama. Watu sasa wanatoka katika makaburi wanaelekea katika viwanja vya hesabu. Matukio yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataja katika Qur'an, matukio tofauti tofauti tofauti, yanaleta mazingatio makubwa kwa mwanadamu.
Lakini baya zaidi, pamoja na kurushiana maneno haya wao kwa wao, watafikia waone kwamba labda wamepata ufumbuzi, na ufumbuzi wataona kwamba Iblis au shetani ndiye chanzo cha sisi sote, sisi wafuasi na tuliofuatwa. Nukta ya gogoro ambaye ametutatiza mpaka tukafikia hapa ni Ibilisi. Kwa hivyo wao wamle ndani kwa pamoja, watakusanyika kwa pamoja wote waweze kuleta malalamiko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Ibilisi ndiyo chanzo cha gogoro katika hili.
Tena mapumziko kidogo Sheikh, tutarudi.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات
Mujadada uhayikum bitahiyya islamia alkhalida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama itakuwa ni mara ya mwanzo nafungua TV yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, tukiwa tunasherehesha Suratu Al-A'raf, na ilikuwa mzungumzaji ni Sheikh Saidi. Sheikh, kabla ya kukupa fursa, nina jambo hapa. Hii aya Allah aliposema likulli dhifu walakin la ta'lamun, yani nyote nyinyi mna adhabu yani ya ziada yani, lakini hamjui. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Qada na wale tunasema watu wa chini, wafuasi wao, wana tofauti katika kuchuma madhambi. Pia umri wa mtu, anaweza kuwa mtu ni qaid lakini ameishi miaka 5 kwenye uongozi wa kuwapoteza watu. Kuna mwingine ni qaid, kiongozi, kaishi miaka 50. Panakuwa na tofauti katika kuadhibiwa. Lakini hapa aya Allah anasema likulli dhif walakin la ta'lamun, yani kana kwamba aya ukisoma kwa juu yatoa picha kama vile wana adhabu sawa, lakini kiukweli sio hivyo.
Kasema likullin, likullin, yani kila mmoja katika ana ziada inayofanana naye sawa na yeye.
Mmoja kati yenu. Asante, asante. Na ilikuwa mimi nataka niende zaidi kwa sababu nimetazama nikaangalia katika Sura An-Nahl aya ya 88, nikuta kuna aya ndio imeweka wazi zaidi kwamba hii adhabu inaonekana iko tofauti kabisa, sababu aya na aya inatoa mwongozo mzuri. Aliposema Allah, alladhina kafaru wasaddu an sabilillah zidnahum adhaban fawqa al'adhabi bima kanu yufsidun. Hawa ni wale qada saddu, sio kwamba ilikuwa wenyewe walikuwa wao hawataki, ilikuwa pia wanawazuia watu. Zidnahum adhaban fawqa al'adhab. Jazakallahu khair Sheikh, tulikuwa tuna kutafuta suluhisho wakati ndio wanahangaika kwamba Ibilisi ndio ambaye ametupoteza. Kabla ya kwenda kupumzika kwa mkono.
Kwa hiyo watataka aitwe shetani, sababu watataka aitwe. Allah atamleta shetani, wamwambie kwamba wewe mzogome, kwamba wewe ndio nukta ya mgogoro. Kwa hiyo atasimama, atasema sawa, kwamba mnisikilize, toe hotuba yake kali ambayo ndio sasa itakuwa inafunga yale malalamiko yote na shughuli zote, kama ilivyo katika sura Ibrahim. Waqala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fakhlaftukum wama kana li alaykum min sultan illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum.
Fastajabtum li.
Kwa hiyo mtaambia nyinyi hapa hakuna cha kumlaumu, hata mimi atakilaumu haitosaidia. Ma ana bimusrikhikum wama antum bimusrikhi. Kwa hiyo hapa kitakachotokea ni kwamba malalamiko yote hayo jibu litabaki vile vile kwamba adhabu itakuwa na wewe, haitakubalika malalamiko yako, patikane udhuru kwamba basi kumbe ni huyu, basi huyu ndio mlalamikiwa, mshtakiwa, wewe kapumzike. Haitakuwa adhabu, itakuwa na vile vile kwa kiasi cha madhambi yako na kwa kiasi vile ulivyotekeleza.
Katika baadhi ya mufasiri wa Qur'an walipokuja kuzungumzia sema hutuba ya Ibilisi akiwa katika mimbari ya moto wa Jahannam itakuwa kali mno kwa wale ambao wanaisikiliza, na ni maukifi moja ngumu sana. Uko ndani ya moto wa Jahannam, alafu yule ambaye kakuwa ni sababu uingie pale anakukana tena kwa maneno mazito mpaka mwisho aambie bwana, wala talumuni, maana yake ni ujinga wenu nyinyi wenyewe, sikuwa ma kana li alaikum sultan illa an da'awtukum fastajabtum li,
Illa da'awtukum
Sikumshikia mtu mkwaju wala bakora wala nini.
sijawalazimisha, sija kuwalazimisheni. Kiukweli mi nasema unapofasiri aya za Qur'an alafu kama wajiletea kama wewe inawezekana ndio Mwenyezi Mungu atukinge, ndio wasikia hutuba hii pazito sana, pazito.
Sana.
Na mwisho Mwenyezi Mungu atafunga kazi nao, aambie alam ahad lakum ya bani adam alla ta'budu shaytana innahu aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratu mustaqim Walaqad adalla minkum jibillan kathira afalam takunu taqilun hadhihi jahannam allati kuntum tu'adun. Kwa hiyo malalamiko mwisho tambeje, niliwaambia lakini msimwabudu, nilishaleta mitume, msimwabudu shetani, niabuduni mimi. Sasa hapa naona shetani kawarukeni adhabu yake. Kwa hiyo mimi kwangu hakuna msamaha. Hadhihi jahannamu allati kuntum, hii hapa jahannam ambayo ilikuwa mkiahidiwa, ndio hiyo sasa ambayo mtaendelea kuwa nayo.
Ya laita qaumi ya'lamun, kwa hakika yani inakuja inafikirisha hayo maneno na maneno ya mitume, licha ya kuwa watu wamepewa maonyo haya, tahadhari mbalimbali, wakaelezwa matukio jinsi yatakavyokuwa, huyu shetani ni adui, anatumia mbinu hizi na hizi na hizi na hizi. Mitume imetumwa inazungumza na wao, maulama wanazungumza, lakini wapi? Ya laita qaumi ya'lamun, laiti wangekuwa wanajua uhakika wa mambo wakayafuata. Nasallallahu alaihi wasallam.
Na wala kuli hali katika mawqifi hii ambayo Mwenyezi Mungu alipoitaja, wale tuna fitna ya Ibilisi na kikosi chake kumpoteza mwanadamu, lakini kuna mwanadamu naye ambaye tunayemuona ambaye naye ana kikosi nao anachopoteza. Hata hao pia kutakuwa na mazungumzo marefu sana, hata wanakuja wanasema wa kuntum ta'tuna anil yamin, ilikuwa mnatujia na viapo kwamba nyinyi kauli zenu ni za sawa, eh? Au katika baadhi ya sura al-Qur'an kama sura saba, katika sura saba unaona kwamba wanaambia bal makru laili wan nahar, vitimbi vyenu vya usiku na mchana, litamurana an nakfura billah, wakati mnatuamrisha kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaj'al lahu andada. Haya yote utakuta yanapita baina ya wale ambao ni viongozi na wale ambao walikuwa akili zao wamezifunga kawa wanafuata kichwa mchunga. Na takriban mwanadamu akiwa namna hii ni vibaya sana, vibaya vibaya sana, kwa sababu mwisho wa yote kwamba hawa wanafikia kuna sehemu wanajitoa kabisa, wanaosha mikono na nyinyi, kama walivyokuwa katika maeneo ambayo tunasoma mbalimbali za aya za Qur'an. Kwa wale wanapokuwa wamekutana wote, sehemu ya matusi ambayo imeweza kupita yanayoonekana katika hii sura, wakawa kila mmoja amuombea mwenzake apewe adhabu mara mbili. Unaona kwamba nyinyi mlikuwa mmetupoteza, hawasema hapana, sisi bwana tumepotea kwa sababu kwa nyinyi tumewaamini na kwa mmetuapia Mwenyezi Mungu kwamba nyinyi mlikuwa mko ndani ya sawa. Naam. Naam.
Jamil, ukiangalia Sheikh, kwa ukiangalia aya inayofuata baada ya aya hii ya 39, Allah aliposema innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu sama.
Sheikh, mimi nilikuwa takriban natamani tumalizie hizi aya sababu hizi zina mafungamano mengine kidogo. Afu tubaki na dakika chache sana.
Ndio.
Yaani kama kuna dakika mbili, kama tungekuwa tufanye mudakhala katika hizi, sababu dakika mbili kuja kuichukua hii aya
Tutaiacha njiani.
Tutaiacha njiani. Kwa hiyo kama kuna mudakhala katika kule tulikopita katika ulimwengu wa mwanadamu, ulimwengu wa majini, wakiwa wote wakiwa ndani ya adhabu ya Allah na matusi ambayo yanayopita baina yao, sababu hata sasa hivi na kuna dakika moja tuliyobaki inawezekana.
Lakini ujumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa kwamba tusikubali kuburuzwa kwa tukaacha kutumia akili zetu. Ndio maana Allah nadhani katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Isra, wala takfu ma laysa laka bihi ilm. Usifate tu kitu wewe alafu huna ujuzi nalo wala hujua anakuburuza vipi. Lazima kila kitu uwe unakijua.
Kichuja.
Ndio maana Sheikh Muhammad al-Wahhab katika kitabu chake Al-Usul Thalatha akaandika, yajibu i'lam ayuha al-muslim anna yajibu ala kulli muslimin ma'rifata Allah wa ma'rifata dini wa ma'rifata nabiyyi wa ma'rifata dini al-Islam bil adilla. Kwa hiyo kila kitu unachokifuata una dalili. Huyo ambaye anakuendesha, je, hayo anasema yana dalili? Na dalili ni Qur'ani na Sunna. Sasa Siku ya Kiyama usije ukajuta tena ukasema mimi nilikuwa juu, nilikuwa mfuasi. Mfuasi anasema tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabi'u wal adhaba taqata'at bihim al-asbab qala alladhina tabi'u law anna lana karra fanatabarra minkum kama tabarra'u
Law anna lana qarra minhum kama tabarra'u minna kadhalika urihim Allahu a'malahum hasarat
Wakati hakuna nafasi tena.
wama hum bikharijin min an-nar.
minna.
Pamoja na hiyo mijadala yote hawatatoka motoni, hakuna jinsi ya kufanya.
Na kabla ya kumwaga ndugu yetu mtazamaji, nataka nizungumzie hapa, tutapata picha kule kwamba nyinyi mmejiwa na mitume, hasa hawa mwafuata wapeleke wapi? Sababu mitume wamekuja wamefundisha kila kitu, na baadaye tena mwatafuta viumbe wengine, ima ni wazazi au unamfuata mtu kwa sababu tu kwamba ilikuwa na hii jahali ambayo ya mtu kwamba ya kujitakia. Maana kuna jahali, mtu anakaa kwenye mazingira ya Waislamu amejaa tele, watu wanasoma ulimwengu wa leo, hata ile khalfia ndogo ya dini huna. Ile takriban moja katika karitha ambayo inaweza kumwangukia mwanadamu. Mimi nafikiri tumwage ndugu yetu mtazamaji, hiyo ni sababu ya kumwandalia kipindi kingine. Naam, ndugu yetu mtazamaji, hapa tumefikia tamati na biidhnillahi taala kumaliza kipindi hichi ni sababu kwa kuandaa kipindi kingine maridadi kabisa kwa ajili yako.
Bila ya kusahau tunaombea ndugu zetu watazamaji, tunaombea kwanza watazamaji kwa pia ni shukurani kwa kufuatilia kipindi hiki. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na kufaidisheni kwa kile mnachokiona na mnachokisikia. Lakini pia tuwaombee wale waliofanikisha katika uendelezo au uendeshwaji wa kipindi hiki, wakiwemo wasimamizi wa kipindi hivi kama vile wapiga kamera na wengineo, lakini pia wale waliosimamia kipindi hiki wautoa gharama zao, mali zao mpaka kufikia hapa. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri.
Biidhnillahi taala tutaonana katika kipindi kijacho, na inshallah tutaanza katika aya ya 40 katika sura hii ya Al-A'raf. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.